Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta mahala pengine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, mabingwa mara nne mfululizo. Unafahamu kwamba sasa hivi wameweza kutangazwa kama mabingwa wa msimu wa 2020 21 baada ya msimu kuweza kumalizika, ikiwa tu wekundu wa Msimbazi wameweza kumaliza kwenye msimamo huo wakiwa nafasi ya kwanza na pointi 83, wakiweza kumwacha mpinzani wake. Hapo nazungumzia Da Young African ambaye yeye anashika nafasi ya pili. Sasa unafahamu kuhusiana na maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu ujao. Unafahamu kwamba sasa hivi kimesheheni upana wa wachezaji. Hapo nazungumzia kikosi kipana ambapo unafahamu kwamba Didier Gomes Da Rosa ameweza pia kutoa majina ya wachezaji ambao watakaotemwa mwisho wa msimu huu na wengine watakaobaki. Sasa unafahamu kwamba wakiweza kuondoka wengine kutakuwepo na pengo, na ndio maana usajili ambao unaweza kufanyika sasa hivi, kama umeweza kushuhudia usajili ambao unafanywa kimya kimya, lakini taarifa zimeweza kutufikia kwamba kuhusiana na Victor Wanyama, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakicheza soka la kulipwa barani Ulaya, lakini akaweza kurudi Afrika, na Mamelodi alikuwa akiweza kumtaka, lakini wekundu wa Msimbazi wakaweza kufikia lile dau ambalo alikuwa akiweza kulitaka Victor Wanyama, na sasa hivi unaambiwa kwamba tayari kwa kumalizika msimu huu, ikifika wakati wa kutambulishwa utaweza kumshuhudia Victor Wanyama akiweza kutambulishwa pale wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kwamba Victor Wanyama pia ni mtu ambaye anatoka Afrika Mashariki, na kuhusiana na wekundu wa Msimbazi sio jina geni kwake kuweza kulisikia kuhusiana na timu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa Victor Wanyama ameweza kufunguka baada ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ameweza kuthibitisha kwamba tayari yeye ameshaweza kusaini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kauli yake ilikuwa hivi. Aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba Simba ni klabu nzuri na anatamani kuweza kuona siku moja ikiweza kufikia mafanikio, na ndio maana ameweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi akiamini kwamba Simba ni timu kubwa na ni timu ya kimataifa ambayo itakayomwezesha yeye kuweza kufikia yale ambayo akiweza kuyatamani kuiona soka la Afrika likiweza kukua, kwa sababu ana imani wenzetu kule ambako alikuwa akicheza, hapa nazungumzia Tottenham Hotspur, wameweza kupiga hatua na anatamani soka la Afrika liweze kufika hatua hili, na ameona future ya vilabu vya barani Afrika iko wekundu wa Msimbazi, na ndio maana ameweza kutia saini yake pale wekundu wa Msimbazi. Sasa kauli ya CEO hapa nazungumzia Barbara Gonzalez, pia yeye ameweza kuthibitisha kuhusiana na usajili huo ambao umeweza kufanyika pia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu kama nilivyokuambia ni maombi ya coach Didier Gomes Da Rosa, na unaambiwa kwamba ndio chaguo lake yeye pekee ndo aliweza kusema kwamba anamhitaji Victor Wanyama kama mbadala wa Pascal CG Wawa. Unafahamu kwamba Wanyama ni beki, pia anapiga pale beki ya kati, kwa hiyo tegemea kuweza kumuona Victor Wanyama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na hiyo ndo kauli yake. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.